Naam, hujambo mwanafunzi wa gredi ya 4, hii leo ikiwa ni Alhamisi Novemba 18 mwaka 2020, tunajikumbusha tuliyoyasoma hiyo jana, methali zinazotumika katika ushauri nasaha. Naam, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Iwapo utakataa kufuata maagizo unayopewa na mzazi wako, hivyo utakutana na matatizo ya ulimwenguni. Matatizo ya ulimwenguni yanaweza kuwa kupata katika shida, kugongwa kwa sababu ya kujiingiza katika ukora na ukaidi. Unakaidi, unakataa katakata kufuata maagizo. Je, unakumbuka maana ya neno kaidi? Kukaidi ni kukataa kabisa kufuata maagizo. Naam. Mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Unakumbuka tukisema maana ya neno chelea? Naam, kuchelewa. Unapochelewa kumrekebisha mtu, mtu huyu ataharibika kitabia, tabia zake zitaoza na kuozeana. Kwa hivyo utaanza kujilaumu wewe mwenyewe, mbona sikumkataza mapema? Mbona sikumshauri? Mwana hushauriwa na mzazi. Mzazi anapochelea kumshauri mwana, mwenyewe hubaki akijilaumu wakati mtoto huyu anapokuwa mkubwa na kuwa na tabia mbaya zinazonuka fee. Naam, haraka haraka haina baraka. Tunashauriwa kufanya mambo kwa utaratibu, tusifanye mambo naam, shagala bakala, tusifanye mambo shagala bakala. Naam, ambiwaye akikataa hujionea mwenyewe. Ni methali nzuri sana inayomshauri mtu kufuata maagizo. Unapoambiwa na kukataa, mwishowe unajionea mwenyewe. Umekatazwa kwenda msituni, unakaidi na kwenda, unakutana na simba marara mla watu. Umekatazwa kwenda kuogelea mtoni, unaenda mtoni kuogelea, unazama na kumezameza maji, tumbo linajaa, linafura kama kiriba. Umejionea mwenyewe. Naam, mtu ni utu. Kwa hivyo methali hii mtu ni utu, kumaanisha mtu ni tabia, utu ni tabia, na tunasema asiye na utu basi si mtu, labda ni kutu. Unapochukua msumari na kuweka pale nje, utaona unaanza kubadilika rangi. Naam, rust ndio tunasema kutu. Kwa hivyo mtu ni utu, asiye na utu si mtu, labda ni kutu. Kwa hivyo hii leo katika kipindi chetu, kitabu chetu cha Kiswahili ukurasa wa 73, tunaangazia shairi mtu ni utu. Naanza kwa la jalia, jina lenye utukufu, kofia na wavulia na wapa heko sufufu, mioyo na isifia yenu iso usumbufu, mtu ni mwenye utu, aso utu ni jeraha. Nyoyo nzuri nasifia zisizo na mapungufu, nyoyo zilizotulia zisizo na maumbufu, maisha kuteremea ukaishi bila hofu. Mtu ni mwenye utu, aso utu ni jeraha. Tamati imetimia, twaomba ukamilifu, matunda tajivunia kutoka kwa mtukufu.
Mema yakitutokea ni ali kuyasifu. Mtu ni mwenye utu, aso utu ni jeraha. Kwa hivyo hilo ndilo shairi la kwetu hii leo katika kipindi cha kwanza, naye Malenga ambaye ndiye mtunzi wa mashairi Ibrahim Simiyu Yakuti Msii Kilemba. Langu jina ni Mwalimu Daudi Wa Nyongesa. Chantilly Skuli hapa mji mkuu wa Kiambu.